Serikali ya Marekani inasema itasaidia serikali ya DRC katika sekta mbalimbali, hasa masuala ya afya, usalama na maendeleo. Hayo yamesemwa na waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika, Tibor Nagy, akiwa Goma. Anasema serikali ya Marekani kwa sasa inaongeza juhudi zake na iko tayari kabisa kusaidia serikali mpya ya Kongo iliyochaguliwa.
As far as the problems in this region, we all know the complexity and the history.
Kuhusu matatizo ya eneo hili, sote tunajua historia iliyopo. Wananchi wa Marekani kupitia USAID wanaungana na ulimwengu kusaidia matatizo ya DRC. USAID inasaidia kupambana na Ebola na WFP imeleta chakula kwa waathirika wa Ebola.
Naye balozi wa Marekani nchini DRC Mike Hammer anaeleza kuwa shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani la USAID kwa kushirikiana na mashirika mengine kama vile WFP linasaidia kupambana na ugonjwa wa Ebola.
Vous savez qu'il y a beaucoup de besoins.
Mnafahamu kwamba kuna mahitaji mengi DRC, na kama naibu waziri alivyosema, lengo la Marekani ni kusaidia wananchi wa DRC wapate amani na waishi bila shida. Haya yote yanawezekana kwani DRC ina utajiri wa kutosha.
Na ujumbe wa serikali ya Marekani huko Goma, mashariki mwa Kongo, unatazama hali halisi ya ugonjwa wa Ebola na kutathmini masuala ya usalama katika mji wa Goma. Afisa wa Marekani anayeshughulika na masuala ya Afrika kutoka serikali ya Marekani ametembelea ghafla ghala la chakula na vifaa mbalimbali watakavyopewa wananchi wa Kongo kama msaada kutoka shirika la maendeleo ambavyo vimekabidhiwa kwa WFP itakayoanza ugawaji siku zijazo kwa kusaidia wananchi walioathiriwa na Ebola pamoja na wakimbizi.